Guys, after the video of Hannah Benta going viral, we watu wengi wamekuja na maoni like guys, hey, sikizeni MC Chris Kirubi hapa. I think huyu mwanaume amemuadvise vizuri tena sana Hannah Benta. You know, MC Chris ni rafiki wa dhati ama ni rafiki mwenye mimi nimemuona kwa muda mrefu sana na Hannah Benta, and yeye hapa anasema kuwa okay, hamweki chini but she must hear the advices that she get from the friends. So sikizeni hapa watu wangu, and I think this one it's a very nice one.
Anagĩrĩra akĩinũka, no ũcio mũhunjia anagĩrĩra akĩhunjia. Wĩtĩkĩre kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ haha ũguo tũretania nawe, mĩtugo itũ na mĩarĩrie ya maũndũ ndĩhanaine, na ithuothe no tũkorwo tũgĩkũhe message ĩmwe no njĩra ĩtiganĩte. Koguo wĩtĩkĩre kũiguaga na kumania na hau ũngĩkerwo kaũndũ nĩ andũ aya arĩa mararũgama nawe mahinda maya marenda kũhumbĩra kĩronda kĩu, tuĩkaga wa gũthikagĩrĩria, ũtige kuonaga ta we waragia mũno ĩ kana wĩ mũgĩ mũno ĩ kana wĩna ũhoti mũingĩ mũno. Ndũrĩ mũndũ nĩendaga gũthikĩrĩria rĩmwe, no ũtangĩthikĩrĩria ndũngĩona ũndũ wa kuga na ndũngĩona ũndũ wa gwĩka.
Thank you.
Nĩ thengiũ mũno. Nyũmba thai, Gĩkũyũ thai.
Thai.
Oh my goodness, guys, that is MC Chris Kirubi. Hey, achani tu niwaambie ukweli. Unaona ile time hizo video za Hannah Benta zililink, kweli watu wengi walimuona Hannah Benta kama mwanamke mwenye hana akili. Kitu ya kwanza, Hannah Benta akipatana na Captain Samir, she was famous, okay? Hannah Benta akipatana na Captain Samir, huyu mwanamke alikuwa mwanamke mwenye alikuwa surrounded na wanaume wengi sana wangetaka kumuoa, okay? Lakini I think pia tabia zake hazikuwa nzuri. Guys, do you remember there is this time Hannah Benta kila wakati walikuwa wanaonekana na Baba Talisha, and everyone in the social media alikuwa anasema Hannah Benta tunaomba tu muoane na Baba Talisha because au watu walionekana wakiclick vizuri sana, na Hannah Benta alionekana anampenda Talisha sana, alikuwa anampelekea maua, but ni kama Baba Talisha alijua tabia za Hannah Benta. And sahi ndio nasema, unaona kila kitu huwa inatendeka kwa sababu. Niambie kama babake Talisha angemuoa Hannah Benta, saizi mambo ingekuwa aje? Unaona, baba Talisha saizi angekuwa na stress, depression za Hannah Benta. Juu Hannah Benta anaonekana ni mtu don't care, okay? Na anasema ni don't care kwa nini? Juu hakuna venye mtu, okay, atakuja kwa life yako atukane mama yako. Haya, kutukana mamako, akudhalilishe kwa mtandao, akutukane, akutukane na mimba yako, akwambia anataka ukufe, unaona? Na pia yani hata with no time, ati unataka mkuwe mnaongea na unaenda kwa platform yake kuongea. Guys, unajua kuna watu wenye wanasemanga ni social media. Actually hata mi nilikuwa tu hivyo nasema hii ni crowd, hii ni kupata pesa, but sometimes hata kama ni pesa mnatafuta, on the other side, okay, hii mtandao inaweza ikakuletea depression. Acheni niwaambie, I am here, okay. Mimi ni mtu mwenye niko hapa huwa na nini video sana na watu wengi sana, namba kubwa sana ya watu wenye ni content creators. Naomba tu mcomment hapa, how is it easy for depression to hit you in this social media? Watu wenye mmekuwa mna create content, I know you know it is very very easy for depression. Na ile time yenye depression itamgonga Hannah Benta, she will never ever even want to see what she's having in her life. Yani atakuwa in that position akiona chenye chote ako nacho kwa life yake Ni nothing, si kitu ya maana. Sitaki afike hapo, okay? But saizi mahali imefika, it's the high time Hannah Benta ajiite mkutano, okay? There is those people who love her and they care about her, okay? Lakini unajua sometimes watu huwa wanachoka. There is that position mtu atafika aseme, ai, mi huyu mtu hata sitaki kuitanishwa na yeye tena, I'm tired, I'm tired, okay? Itakuja tu ifike in that position. So ndio nataka kuambia hizo video za Hannah Benta, yani ni video baya watu wangu. Hata ile ya Nyako, at least ya Nyako ili trend, ilikuwa tu, alikuwa tu yeye peke yake, unaona, anamuonyesha Big Daddy mwili wake ama uchi wake, akiwa ng'ambo, okay? Tunaweza at least tunaweza muunderstand like huyu mwanamke maybe kule amekaa Germany, maybe alikuwa na kiu, so akaona afanye hivyo, okay? We can try to understand her, but Hannah Benta hakuna venye tutamuunderstand. Niambie mtu haya amekwambia mimi nataka kuna huyu mwanamke mwenye nimekuwa na yeye na juu bado sijamtoa sana kwa maisha yangu, nataka upatane na yeye, okay? Lakini mimi nakupenda. Wakishapatana hivi, hey, anakuambia mimi nataka tunyonge na nyinyi mkiwa kwa pamoja, unaona. Alafu kutoka hapo anakuambia si unini hiyo, si umnyonye, si umnyonye, si umfanyie hivi, si umfanyie hivi. Na huyo mwanaume mahali amekuingiza. Let me tell you guys, sometimes hapa ndio unasikianga kuna msichana niliona akisema like, hata si msichana even, hata kuna kijana pia, na si hao tu, ni wengi, like kwa drugs, they are introduced in drugs, okay, na wanaenda wanajipata they are so addictive ama they are so addicted in drugs, okay? I'm sorry. So that is Hannah Benta. Hannah Benta maybe before haya mambo hakuwa nayo, lakini huyu Captain Samir amemfanya mpaka afike in that situation ya kujipata in that position ya kulala na mwanamke mwenzake. Guys, it's very very sad. It's very very sad. Na hata sijui niseme nini hapo. Hannah Benta kweli kweli alijidhalilisha, lakini juu isha happen saa hizi ni behavior zake ajaribu kuchange, na saa hizi hata mamake anaona sababu zake kutukanwa. Okay, unajua sometimes we ndio unadhalilisha familia yako. Ukiwadhalilisha hakuna kitu hawatafanyiwa. Saa hizi unaona huo mwanaume venye alitukana mamake Hannah Benta, hakuna kitu hakumuita, hakuna, alimuita mpaka malaya. Na saa hizi I'm sure and I'm 100% sure that huu mwanaume alikuwa anamaanisha. Hata akimtukana mamake Hannah Benta hivyo, hakuna kitu hakuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha. Kama amefanya hizo kuchukua hizo video zote na kujiekea na dakika ya mwisho kukuja kuzionyeshana hivyo, alikuwa tu anajua siku moja zitakuja kuring. Na mbona alikuwa amezieka for a full year kama yuko nazo? Alikuwa anataka one day one time akuja kumdhalilisha Hannah Benta. Venye alikuwa anasema angetaka Hannah Benta akufe, that's true, angetaka akufe, okay? Huyo mwanaume angetaka Hannah Benta akufe, hiyo ni ukweli 100%. Lakini Hannah Benta yeye mwenyewe hakuji into her senses aone hivyo, yeye anaona pesa. Guys, money is not everything. Money is not everything. Guys, we have been in a lot of situation, okay? Tumekuwa mahali tumeajiliwa, like guys, mimi nilianza, nilikuwa nimeajiliwa kazi, nafanya kazi ya nalipwa 100 and I think ilikuwa 120 per day, okay, something like 120, 5K divide by nini, hebu tuone, ilikuwa 5K, Google guy, hata sijui. Natafuta Google man, nishazoea Google calculator. That's 5000 divide by 30, 166. Hiyo ndio pesa yenye nilikuwa nalipwa per day. Nikatoka hapo nikalipwa 300, nikatoka hapo nikalipwa 500, nikatoka hapo at least nikajipata nalipwa tuseme around 30K, Okay, nikatoka hapo nikakuwa self employed. Nikatoka hapo, I thank God mahali niko, I'm in a good position. I thank God. Okay, so watu wangu, there is those situation zenye sometimes unafaa unakataa. Like mimi niwahi ajiliwa na nikaambia Mungu, unaona hapa Mungu, nimeajiliwa hapa but mwezi wa nane staki inipate hapa, and that's what happened actually. Let me tell you guys, mimi hiyo mwezi ya nane ikifika hapo siku hata na 10 bob. Okay, and hiyo ndio sasa ilikuwa nini kunifungua akili ati I have to start to be self employed. Si lazima ni depend na mtu ndio anipatie pesa. Na nilitoka kwa hiyo kazi bila 10. Okay, I went nikakopa 50K and after that nikajiekea kazi yangu. So watu wangu, si lazima ati useme pesa. Money is not everything. Someone giving you a good lifestyle is not everything, my friend. Look for your peace. Okay, look for your peace. Hannah Benta alikuwa na jina. Okay, alikuwa na jina. Hii mambo hata angecheza chini ya maji. Si kucheza, si akuwe like anafanya, unaona, angejifanya tu anampenda, but the moment amefika hapa Kenya amkatae, alafu akishamkataa amuexpose tena kwa mtandao. Akimuexpose at least pale saizi Captain Samila angesema mwanamke mwenye nilipush sana na mwenye nilikuwa na namtaka sana na angekuwa kwa this circle na hakujipata, it's Hannah Benta. Again respect, okay? Hannah Benta akiwa pale kwa mtandao ni mtu mwenye angepata mtu mzuri, mwanaume mzuri, mwanaume akuja mpende kama sasa Baba Talisha. Unaona Baba Talisha saa hizi yuko kwake, ako na familia yake, ako na furaha guys. Money is not everything. Anyway, niache hiyo, ni mbaya.